Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika chache hizi tutakumbushana kuhusiana na kichwa cha habari kinasema as-sihrul halal, uchawi wa halali. Kwa maana mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu ambaye yupo ndani ya ndoa anaruhusiwa kuyafanya. Sheikh Wahid Abdussalam Bali hafidhahullah ameandika katika kitabu chake unwan akaipa jina as-sihrul halal, uchawi wa halali. Uchawi unafahamika ya kwamba ni haram, ndugu zangu katika imani, lakini akasema ya kwamba kuna uchawi wa halali, kwa maana mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuyafanya kwa ajili ya mume wake, kwa maana kumfanyia mume, kwamba wahadhihi nasiha uqaddimuha lilmar'ati almuslima, hizi ni naswaha, ni zawadi ambayo naitoa kwa ajili ya mwanamke Muislamu. Wa hiya annaha yumkinu an tashara zawjaha bima ahalla Allahu laha, mwanamke ana fursa, anao uwezo wa kumroga mume wake kwa yale mambo ya halali aliyohalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo gani? Bikathrati tazayuni wa tajammuli lah, mwanamke akithirishe, azidishe sana kujipodoa na kujipamba kwa ajili ya mume. Mume akitoka akienda kazini, anatembea barabarani, ile picha, sura ya mke ndiyo ipo mbele yake, hawezi akashawishika na watu wa nje. We mwanamke wa Kiislamu upo katika ndoa, unajipodoa? Na kama unajipodoa, je, unajipodoa sana? Weka hili neno sana. Wanawake wanajipodoa. Kila mwanamke ukipita barabarani unamkuta amejipodoa. Sasa je, wanajipodoa sana? Mwanamke yatakiwa uwe mtundu katika nyumba yako. Utundu vipi? Kuna baadhi ya mambo ni ya kimaumbile, sio mpaka apatikane somo kwamba akufundishe. Kuna mengine wewe mwenyewe unaweza ukayafanyia kazi yakakusaidia katika maisha yako ya ndoa. Yule mwanamume yule akawa hana pa kuteterekea kutokana na namna ulivyomdhibiti katika mambo madogo madogo tu. Angalia ndugu zangu katika imani, wanawake wengi unakuta wote wanapaka wanja kawaida. Sasa mwanamke ambaye ni mtundu ndani kwake, wanja akipaka hauishii hapa, anapaka wanja mpaka unakuja kwenye mashavu huko anauzungusha. Mume akiingia hivi anaona mabadiliko, kisha zoea ule wanja wa hapa. Sasa anaona wanja umepita kwenye masikio, umekuja kwenye mashavu, umeteremka kwenye kifua, mkia unakuja mpaka kwenye tumbo. Atapata neno la kusema pale, na anaweza akatoka, akirudi unaona anakuletea zawadi. Baada ya siku mbili au siku tatu anakuambia, mke wangu, kwa kweli umenifurahisha. Kuna baadhi ya wanawake Allah subhanahu wa ta'ala waongoze, tangu waolewe, inawezekana ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ameolewa, ameingia katika chumba cha mume wake, kitanda kinaelekea mashariki, ni huko huko mashariki, akibadilishwi. Sio hivyo. Utundu wa ndani yatakiwa uwe na mabadiliko. Mume akisafiri, akirudi anakuta kitanda kimebadilishwa. Sio kila siku kitanda ni mashariki, kila siku ni mashariki, mpaka mnapata wajukuu kitanda kipo kule kule. Vile vile mto, sio kila siku mnaweka kichwa sehemu moja, siku nyingine hebu badilisheni. Kwa hiyo mwanamke, bikathrati tazayuni wa tajammuli la, mwanamke ajipambe sana, ajipodoe sana sana. Mafuta yameisha, mume hajapata hela, utakaa na miguu ya kupauka mbele ya mume wako? Tafuta kambili yayusha, jipake Ili mradi pawe na mabadiliko. Ndio mapenzi ya ndani. Usizubai, mimi sijipodoi, hakununulia, vimeisha mpaka siku akipata hela hapa. Hapana ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina dada, poda imeisha, poda imeisha, utafanya nini? Nenda mashineni, unga wa muogo chukua, jipake, jipake kama mcheza mizuka. Lakini we unajua kile ambacho unakifanya kwa ajili ya kumfurahisha mume. Wanja, wanja umeisha. Tafuta masizi, jipake, jipake. Baada ya muda utanawa, utaoga, vitatoka. Lakini unamfurahisha mume. Ndugu zangu katika imani, wanamume mbele ya wanawake ni kama watoto wadogo. Mwanamume hata awe na maguvu awe na nini, akifika mbele ya mwanamke anakuwa ni mnyonge, anakuwa mpole. Sasa wakina mama, tumieni fursa mliokuwa nayo kwa ajili ya kujipodoa sana, nyumba kuiweka kuwa sawa. Mwanamke umeamka asubuhi, kama mwili uko sawa, fanya ibada, swali. Baada ya kuswali, fanya kazi za nyumbani, tengeneza nyumba kuwa nzuri, osha vyombo vya jana, fua nguo za watoto, fyagia, kama ni kupiga deki, andaa chai. Mume anaamka hivi anaona mambo yote tayari, atakupenda sana. Sio kusema eti baadhi ya maneno ya wanawake kwamba eti mwanamume hata umfanyie nini kama hakupendi hakupendi tu. Hapana. Mambo ambayo ukimfanyia mwanamume yanabaki ndani ya moyo, atakupenda sana kwa vitendo na maneno. Kwa vitendo atakuletea na zawadi, kwa maneno atakuwa anakuambia. Mume amekaa peke yake, wewe mke upo, njoo mlalie mume. Unaangalia mme wangu kucha zimekuwa ndefu, tafuta wembe. Au unamtania mme wangu, unaona kucha zako ni ngumu, itabidi leo nikukate kwa kisu. Mume anacheka, anafurahi. Pawe na mabadiliko, maneno matamu kati ya mwanamume na mwanamke. Fika mbele ya mme wako pale, mume ipo na ndevu, unashika ndevu, unazipaka mafuta, zinakuwa katika hali nzuri. Mume ipo na nywele, amevaa kofia, unavua kofia unaweka chini, amevaa kiremba unaweka chini, unamchagua chagua chawa hata kama hana, nasikia raha. Lakini baadhi ya wanawake, mume amekaa na mwanamke amekaa pale pembeni, mume akimwekea mke mguu, mke anautupa kule. Mapenzi yatatoka wapi? Mapenzi yatatoka wapi ndugu zangu katika imani? Vile vile katika sihrul halal, uchawi wa halali, nyumba iwe nzuri, watoto wawe katika hali nzuri, wawe wameoga, wamevaa nguo nzuri. Na siri ya mambo ya ndani ndugu zangu katika imani, mume asiingii ndani macho yake yakaona kitu kibaya, kitamhuzunisha, kitampa mawazo mengi. Kila anapoangalia anaona jambo zuri, anaona hali nzuri. Na vile vile akikuona wewe mke upo katika hali nzuri, umevaa nguo nzuri, nguo safi, umejipaka manukato ya kike, upo katika hali nzuri. Mambo hayo ukiyafanya mwanamke wa Kiislamu, mume atakupenda sana. Lakini mume ametoka safari, anaingia au katokea msikitini au kazini, anafika nyumbani, mke umevaa nguo chafu, nguo zina masizi, nguo zinanuka mioshi, milembe ndio unavaa mbele ya mume. Lakini ukitaka kwenda harusini, kwenda kwenye sherehe, unatoa nguo nzuri kabatini, unatoa vipodozi, bangili utavaa, vikomo utavaa, hereni utaweka, cheni utavaa, pete utavaa, ndio unatoka. Lakini ukirudi nyumbani, vile vitu vyote unavivua, unaviweka kabatini, unavaa milembe mbele ya mume wako. Mume anakuangalia, mapenzi yatapungua ndugu zangu katika imani. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama namna alivyokuwa akimpenda sana Mama Aisha radhiallahu anha. Ni utundu wa ndani, utundu wa ndani. Sio kila kitu unafundishwa. Kuna mambo mengine ya kimaumbile tu unaangalia tu akili aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hapa inatakiwa nifanye hivi, nifanye hivi. Mme wangu nimeshamjua tabia yake, itakuwa ni mdhibiti hivi hivi.
Mambo yataishi, mambo yataenda na mtazikana, utosikia eti habari za talaka wala habari za nini. Lakini ukiwa ni mchafu, mume akisafiri hauogi mpaka siku kisia nataka kurudi ndio naoga. Mbele ya mume unavaa milembe, mume kanunulia watoto nguo nzuri nyingi, lakini watoto wanavaa nguo za ajabu ajabu mbele ya mume, nguo za kuchanika, watoto hawaogi, muda wa kuoga umefika. Watoto wakila, unaona watoto vyakula vimezagaa katika mikono yao, hamna kunawa, hawanawishi wafanye nini? Mapenzi yatapungua ndugu zangu katika imani. Wanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la kheri, wametoa mchango mkubwa kuhusiana na hiki kipengele cha asihrul halal, uchawi wa halal au muasharati zaujia, mambo ya mke na mume. Kuna kitabu kinaitwa Alfa Funun fi Ghurfati Naum, kwamba kuna mambo 1000 inatakiwa yafanyike chumbani, mambo 1000 yafanyike katika chumba cha kulala. We mwanamume yatakiwa umfanyie mke mambo 500 na mke akufanyie mume we mambo 500. Sasa hebu jiulize wewe Muislamu, upo na mke, unamfanyia mke wako mambo mangapi? Mke anamfanyia mume mambo mangapi? Uone upungufu ambao tuliokuwa nao ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, tuweni makini ndugu zangu katika imani, hasa wanawake. Wanawake mmekuwa wengi, na ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Shura, wanawake ni wengi kuliko wanamume. Kwa hiyo mwanamke ukiwa na mume, sio kwamba eti umeolewa utoe mkosi kama wanavyosema baadhi ya watu. Hii ni lugha chafu. Olewa ili mzikane, ndio malengo ya ndoa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, ikiwa utapata mafunzo ya kuishi na mume na mambo mengine, yatakiwa ujiongeze mwenyewe. Unajua mume anaingia, anatokea kazini muda fulani, anatokea msikitini muda fulani. Una nguvu mwanamume na ni mwanamke, unaenda unampokea mume mlangoni. Kuna wale anampokea ikiwa amebeba mzigo, unampokea mume kwa kuanzia kisi. Wanaelezwa wanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mswaki, kabla ya kuingia nyumbani anapiga mswaki, ili akikutana na mke wake wanaanza kukumbatiana kwa kupeana kisi. Kwa hiyo hapa utaona faida ya usafi. Lakini unakuta baadhi ya wanawake, Allah waongoze, meno yamekuwa ni ya njano, uchafu umejazana, hapigi mswaki. Au baadhi ya wanamume kinywa kinanuka, wale wavuta sigara imekuwa ni mtihani, yani meno utafikiri amepigwa na radu. Hata ile hamu mwanamke kupeleka mdomo wake kwenye mdomo wako, yani imekuwa shingo upande hivyo hivyo, haipendezi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo yatakiwa wanawake wajifundishe namna ya kuishi na mume, namna ya kuwapokea wanamume. Mwanamke una nguvu, inawezekana wewe una nguvu za kimwili za kumnyanyua mume, unamnyanyua mpaka kitandani, mpaka kwenye kiti, unamvua viatu, unamvua soksi, unamvua kofia, unamvua kanzu, umeweka pale pembeni, unampepea mume. Mapenzi yatakuwepo katika maisha ya ndoa. Wala mume hautosikia hata siku moja anakuambia mke wangu na Allah kijalia nikipata pesa nitaoa. Lakini mume anatoka msikitini, anatoka kazini, yupo na mfuko, kanunua mkate, kanunua sukari, anapita, salamu alaykum, wa alaykum salam. Upo na simu, unachezea simu. Mapenzi yatatoka wapi? Mume mwenyewe anapeleka kile alichonunua, anapeleka jikoni au anapeleka juu ya meza. Za huko salama. Mume anajivua viatu mwenyewe, kofia anajivua mwenyewe, kanzu anajivua mwenyewe. Mapenzi yatatoka wapi ndugu zangu katika imani? Kwa wakina mama na wakina dada, kuweni makini katika maisha ya ndoa. Jifundisheni namna ya kuwadhibiti wanamume. Kuwadhibiti wanamume ni vyepesi mno. Na kutakieni kila la kheri wale ambao wapo katika maisha ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala azidishe mahaba baina yao, kati ya mwanamume na mwanamke. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika maisha ya ndoa wale ambao wapo katika ndoa, Allah ajalie wazikane, wazikane, sio eti unatoa mkosi katika ndoa, hapana. Allah atupe kila la kheri, Allah atuepushe na kila shari, Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.